Ma maana rafu al-yadayn? Kuna maana gani, kuna hikma gani, kuna gharadh ya kisheria ipi ambayo imekusudiwa wakati Muislamu anainua mikono kumomba Allah jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala? Maana ya kwanza ya rafu al-yadayn ila samaa ni idharu at-tadhalluli wal-iftiqari ila Allah tabaraka wa ta'ala. Idharu tadhalluli al-'abd wa iftiqarihi ila Allah tabaraka wa ta'ala. Hii ni nukta ya kwanza. Maana ya kwanza ya kuinua mikono, maana yake pale unapofanya mikono yako kuinua namna hii, ewe mwana Adam, unadhihirisha ufukara wako, unadhihirisha haja yako kwa Allah jalla jalalu, na unadhihirisha kwamba ewe mwana Adam uko katika hali ya udhalili mbele ya Allah jalla jalalu, uko katika hali ya ufukara mbele ya Allah jalla jalalu, na wewe ndiyo muhitaji kwake. Wa huwa subhanahu wa ta'ala ghaniyun jalla jalalu, ghani la yahtaju ila ahad wala yahtaju ila shay, hahitaji mtu yoyote wala hahitaji kitu chochote. Wanadamu ndio wanaohitajia. Kwa hivyo maana ya Muislamu kunyanyua mikono kuinua namna hii ni kuonesha mwanadamu huyo haja yake kwa Allah subhanahu, udhalili wake kwa Allah jalla jalalu, na ufukara wake kwake jalla jalalu subhanahu. Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila man? Ila Allah, wallahu huwa al-ghaniyyu al-hamid. Enyi watu, nyinyi ndio mlio mafakiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi ndio mnaohitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu, na Allah jalla jalalu, huwa al-ghaniyyu, yeye ndiye mkwasi aliyejitosheleza kwa kila namna na kila njia. Alhamidu, mwingi wa kuhimidiwa, ma yahitaji ila shay. Kwa hivyo hii ni sifa ya kwanza na maana ya kwanza ya Muislamu kunyanyua mikono, kuonesha udhalili na kuonesha haja na kuonesha iftiqar ila Allah tabaraka wa taala. Na hii ndiyo siri, anna Allah tabaraka wa taala idha rafa'a al-'abdu yadayhi ilayhi la yarudduhuma ish sifran. Kwa sababu ya kule mwanadamu kudhihirisha ufukara wake na kudhihirisha haja yake na udhalili wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jalla jalalu la yaruddu hadha al-'abd khaiban wala yaruddu yadayhi sifran, haregeshi mikono yake patupu. Maana umekuja kwa Allah jalla jalalu ukidhihirisha udhalili na ufukara. Al-ma'na athani iqraru al-'abd bi anna Allah tabaraka wa ta'ala jawadun karimun ghani. Kule kuinua mikono kwa mja kumwinulia Allah subhanahu wa ta'ala fi dua, ndani yake kunapatikaniwa iqrar, ni kwamba Muislamu yule mja aliyeinua mikono amekiri katika moyo, amekubali kwa yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-karim, Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-mu'ti, Allah jalla jalaluhu huwa al-wahib, huwa al-wahhab, huwa al-jawad, huwa al-karim subhanahu wa huwa al-ghani. Yeye Allah subhanahu ndiye mwenye kutoa, yeye ndiye mwenye nacho, yeye ndiye anayemiliki khazaina samawati wal ardh, yeye ndiye mwenye kufungua milango. Ma yaftahu Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Ma yaftahu Allahu linnas. Kwa hivyo yeye ndiye mwenye kufungua milango, yeye ndiye mwenye kuifunga, yeye ndiye mwenye kutoa kwenye hazina zake jalla jalalu, yeye ndiye mwenye kuregesha, yeye ndiye mwenye kutoa ila akhiri dhalik. Kwa hivyo Muislamu idha rafa'a yadayhi ila samaa al-abd bimadha yuqir li rabbih? Yuqirru bi anna rabbahu tabaraka wa ta'ala jawadun karimun ghaniyun mu'tin wahhab jalla jalalu. Hizo zote ni sifa zake subhanahu wa ta'ala. Ni kwamba umekiri kwamba yeye ndiye mwenye kutoa, Umekiri na kukubali kwamba yeye ndiye mwenye kukupa, yeye ndiye mwenye nacho, yeye ndiye anayemiliki kila kitu. Kwa hivyo kurudi ni kwake subhanahu wa ta'ala kumuomba. Wataka watoto, muombe Allah. Wataka kazi, Allah subhanahu wa ta'ala muombe. Wataka riziki, atakupa yeye subhanahu wa ta'ala, inatoka kwake. Mali inatoka kwake. Haja yoyote inatoka kwake. Kila kitu inatoka kwake. Mpaka tabia nzuri ukitaka muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Tabia nzuri, maana kuna watu wengine hawana tabia nzuri, wanahitajia kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yamunna alaihim bisulukin hasan. Kuna watu wana tabia mbaya, lakini hajui yeye kama ana tabia mbaya. Kwa hivyo mwambie yule Muislamu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe tabia nzuri. Ana tabia chafu, mdomo mchafu, mjeuri, kibri kimemjaa, ghurur, i'jab, anaona watu kama takataka. Aliyesoma yeye, shekhe ni yeye, alim ni yeye, mwenye kujua yeye, watu wengine wale wote watakwenda motoni. Huyu huombewa dua Allah subhanahu wa ta'ala an yamunna alayhi bi akhlaqin hasana, apewe tabia nzuri, awe na tabia ya akhlaq ya Muislam, awe na tabia ya tawadhu, awe na tabia ya hubbul khairi linnas, kuwapendea watu khairi, awe na tabia ya kuwazungumza watu kwa sifa nzuri, awe na tabia ya kuwadhania watu vizuri, awe na tabia ya hubbu almuslim lighairi kama yuhibbu li nafsihi, ila akhiri hadhihi sifat. Maana kuna watu hizi tabia zote hawana. Hawana. Yeye ni uovu tu, yeye ni chuki, yeye ni uhasidi na uhasama, hakuna kitu kingine. Hadha yud'a Allah subhanahu wa ta'ala bi an yurzaq akhlaq hasana wa tayyiba. Kwa hivyo hata al-akhlaq al-hasana man alladhi yu'tiha? Allah subhanahu wa ta'ala. Ihdina ila ahsani al-akhlaq fa innahu la yahdi ila ahsaniha illa ant. Dua hiyo. Al-maana thalith, kumalizia katika kuinua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-maana thalith iqraru al-'abd bi'uluwi Allah tabaraka wa ta'ala jalla jalaluhu. Iqraru al-'abd, katika kule kuinua mikono ni Muislamu anakiri na kukubali kwa yaqini na iman bi anna Allah subhanahu wa ta'ala aliyun, Allah yuko juu jalla jalaluhu, yuko juu, istawa ala arshi subhanahu jalla jalaluhu. Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi lahu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyu al-'azim wa huwa al-'aliyyu al-'azim. Wa hadha al-'ulu 'inda ulama'i al-'aqida, ulama'i ahli as-sunnah wal jama'a, hadha al-'ulu yashmalu thalathata anwa' min al-'ulu. Hadha al-'ulu yashmalu 'ulu adh-dhat subhanahu wa ta'ala, 'aliyyun bidhatihi. Al-'ulu an-naw' ath-thani 'aliyyun subhanahu wa ta'ala biqahrihi jalla jalaluhu, wa 'aliyyun subhanahu wa ta'ala bisifatihi. 'Uluwun fi adh-dhat wa 'uluwun fi al-qahr wa 'uluwun fi as-sifat. Allah azza wa jalla yuko juu fi dhatihi, yuko juu katika qahri na nguvu, na yuko juu katika sifa zake zote. Wa aliyun subhanahu jalla jalaluhu. Adilla ziko nyingi, ahadith ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, ayat qur'aniyya. Hata wale watu wanaofanya tawili, katika kubaranganyisha maana na kupotoa maana, kuna ahadith an-nabii alayhi salatu wasalam athabita an haziwezi kupelekwa kwa maana nyingine isipokuwa maana moja tu, anna Allah subhanahu wa ta'ala aliyun fawqa sab'i samawat jalla jalaluhu. Tunamaliza maneno haya kwa sababu ya wakati kumalizika kwa maneno ya al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari rahmatullahi ta'ala alayhi.
Yaqulu rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Ibana, yaqulu rahimahullah: walaqad ra'ayna almuslimina yarfa'una aydiyahum idha da'u nahwa sama. Na tumekwisha kuwaona Waislamu wakiinua mikono yao kuyainua kuelekea mbinguni wakati wanapoomba dua. Anatoa sababu, asema li anna Allah ta'ala mustawin ala al-arshi fawqa samawati, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mustawin, ana sifa ya istiwa, ala al-arshi, juu ya arshi, fawqa samawat, iliyoko juu ya mbingu. Walaula anna Allah istawa ala al-arsh, na lau kama Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa na sifa ya istiwa ala al-arshi, lama rafa'u aydiyahum nahwa al-arshi, waja na viumbe wasingelikuwa wanainua mikono yao kuelekea arshi juu mbinguni. Lau kama ni kama vile wanavyodai baadhi ya watu kwamba Allah yuko kila pahali, wanavyosema baadhi ya watu al-ash'ari wa ghayruhum, Allah yuko kila pahali. Aina Allah mawjudun fi kulli makan, ma dalil? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Hakuna aya nyingine, ni peke yake. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Na anakataa kwamba aya hii la yakunu ma'nahu anna al-ma'iyya al-murad biha huna fi hadhihi al-aya al-ma'iyya bil-ilm, anna Allah subhanahu wa ta'ala ma'akum bi'ilmihi subhanahu. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi as-samawati wal ard, ma yakunu min najwa thalatha illa huwa, wala khamsatin illa huwa, wala adna min dhalik wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu subhanahu jalla jalaluhu, ma'ahum bi'ilmihi subhanahu. Laysa annahu subhanahu ma'ahum bidhatihi jalla jalaluhu, laysa hadha ma thabat wala ma warad عن السلف الصالح رضوان الله تعالى عليه. عقيدة الصحابة، عقيدة التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، أن الله جل جلاله مستو فوق سبع سماوات، مستو على العرش فوق السماوات، كما قال أبو الحسن الأشعري في الإبانة رحمة الله تعالى عليه. Kwa hivyo anatoa ushahidi wa kwamba kule Muislamu kuinua mikono ni ikrar. Maana yake ni kwamba Muislamu anakiri ya kwamba Allah jalla jalalu aliyun fawqa mustawin ala arshihi fawqa sab'i samawat. Na law kama Allah jalla jalalu law lam yakun ala arshihi istawa fawqa sab'i samawat, usingeliona watu wainua mikono hivi. Hadhi bi fitrati Allah azza wa jalla allati fatara Allah an-nasa alayha, wa adilla ala dhalika kathira. Kwa anayetaka kuyasoma haya kwa kina na kwa undani, falyanzur ila kutubi al-aqida allati ulifat ala minhaji ahli as-sunnah wal jamaa bifahmi as-salaf as-salih ridwan Allah ta'ala alayhi min as-sahabati wat-tabi'in.